Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwanzoni kiukweli sikuwa nimewaza kitu kama hichi. Baada ya kukutana naye niliporudi nyumbani nilifikiria vitu vingi. Kwanza yale matatizo ambayo mimi huwa nayapata nikiwa mjamzito, ikiwemo watu ambao wajawazito wanajua hakuna mtu anasikia njaa kama mjamzito, na njaa yake huwa haizuiliki kabisa. So nikafikiria jinsi yule msichana amenifuata kuomba chakula kwa muda ule, ikiwa anakwambia hajala toka asubuhi, alafu na hajui atakula nini. Nikajiuliza wako wangapi wenye hali hii. So nikahisi tu nahitaji kufanya kitu.
Yeah, okay, sawa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la mwendelezo? Tunajua labda wengi wanaweza kufikiria unataka kufanya hili kwa sababu ndo hali ambayo unayo na wewe, na pia unapitia nyakati ngumu kama hizo ambazo wanapitia pia hawa wadada. Mara baada ya kufanya hiki ambacho unahitaji kukifanya, utakuwa na mwendelezo wa aina gani kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wako mbali na hawakupata hii huduma lakini wangetamani kuendelea kuipata?
Ndio kama nilivyosema mwanzo, sisi wenyewe binafsi tunatamani mataasisi ya serikali, watu binafsi, wafanyabiashara wajitokeze kutusaidia. Kwa hiyo watakapokuja kutusaidia na sisi ndio tutakavyoweza kutoa msaada. Kwa uwezo wangu kupitia Swahili Flix tuna uwezo tu wa kuwasaidia hao wamama 12 ambao tutajichanga changa hivyo hivyo ili mradi tufike nao mwisho. Lakini kama itatokea hayo makampuni mengine yakajitokeza, basi mwendelezo utakuwa mkubwa, nadhani more than, yani ukiacha hao 12 tutakuwa tunaendelea, na hata ukiacha kwamba wakishajifungua tutachukua wengine tofauti, hata kama mimi nitakuwa siko kwenye hali hii. Yes.
Lakini pia kwa nini wazo limekuja na watu 12 kuanza nao na sio labda kuendelea huko?
Yani sio zaidi.
Yes.
Hilo ni wazo kutokana na uwezo, mpenzi wangu, kwa sababu unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukashindwa kuwahudumia. Unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukajikuta unaharibu badala ya kuwasaidia, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kila kitu ni pesa. Kumlea mtu kama huyo sio kazi ndogo. Kujifungua kuanzia hospitali, sijui mahospitali yetu haya ukienda kuna vifaa sijui, yani sasa hivi kujifungua ni pesa. So kwa watu 12 tuko comfortable, lakini more than now we are not comfortable, na ndio maana tunaomba misaada mingine. Tukipata misaada tutasaidia hata 50.
Okay, lakini pia sasa hivi tunaona una project nyingi sana. Mama Ongea na Mwanao, nadhani upo pia huko.
Yes.
Lakini pia tunaona una shuti kwa ajili ya hiki kitu, unatafuta hawa watu, unawezaje kujigawa na hali yako hiyo?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, hiki sio kipindi ambacho nilikuwa labda nimesema ngoja nitafute mimba ni shoot reality show. Hapana. Ni kipindi ambacho kimetokea, siwezi kusema kwa bahati mbaya kwa sababu kitakuwa kimetokea kwa makusudi. Labda kuna mtu ambaye yuko huko ana hali ngumu ngumu sana. Kwa hiyo alihitaji support. Kwa hiyo kupitia mimi ndio maana anatakiwa kufikisha ile support. So niko tayari, nikiwa nimechoka sana nitapumzika. Nikiwa niko vizuri nitachangamka ili kuweza kuwasaidia wenzangu. Na pia kuhusu Mama Ongea na Mwanao, ni lazima niwe pale kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba serikali yangu au chama changu cha Mapinduzi kinarudi madarakani tena miaka mingine 5. So lazima nimsupport Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hali yoyote ile ambayo niko nayo. Nikiweza kwa uwezo wangu nitafanya, nikishindwa nitapumzika, lakini kwa sasa hivi niko vizuri, so lazima nimsupport.
Yeah.
Yeah.
Okay, auntie, hongera.
Nilikuwa nataka kufahamu au wamama wajawazito utakaa nao sehemu moja, labda utakuwa na hosteli ama utawasaidia walipo kwa majumbani kwao?
Kama nilivyosema, kutokana na uhitaji wao ndio kitu ambacho tutaenda kufanya, kwa sababu sijajua hao wamama watatokea wapi. Naweza nikapata wamama ambao labda mtu anakaa Mwananyamala, anakaa Kinondoni, mwingine Mbezi au wapi, so tunaweza tukawa tunakutana tunasaidiana. Lakini tunaweza tukapata wamama ambao katoka Mtwara, Songea, Singida. Hatuwezi kusema kwamba tutakuwa tunakutana na wao wakaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na uhitaji wa wale watu tukiwapata.
Okay, auntie, hongera sana.
Thank you.
Kwanza mimi ningependa kujua kitu kimoja. Lakini pia mashabiki wangependa kujua umri wa ujauzito wako ni miezi mingapi? Lakini pia tumeshuhudia hata nje mastaa wakiwa na ujauzito, kuna ile issue ya ultrasound kujua jinsia ya mtoto, lakini pia kama ni mmoja au kama ni mapacha. Kwa upande wako labda tungependa kujua ushafanya hizo process na vitu kama hivyo.
Umri wa ujauzito wangu mimi naufahamu, ila ili wao waufahamu zaidi wanatakiwa waingie sasa kwenye reality show ili waweze kuona mle ndani. Nimeangalia afya yangu, nimeangalia hizo ultrasound, nimeangalia wako wangapi humu, wa kike wa kiume, yote nimeangalia kiukweli, na yote yako humo kwenye Swahili Flix.
Lakini pia na nikijaribu kukunukuu posti yako ya mwisho kama sio ya pili kutoka ya mwisho ulioiposti, nitaongea yote yote yanayonihusu, lakini pia yanaendelea kufanya nini, kutapaa.
Kutapaka, yes.
Yes, kutapakaa. Sasa tukija hapa, kuna maswali ambayo umeulizwa tayari, lakini umeweza kuyajibu. Ni kama umeridhika tu na hali ambayo inaendelea hivyo, ni rahisi kusema hivyo, lakini nyuma watu wanakufikiria nini? Mashabiki zako wanapoteza asilimia ngapi na nini? Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima wewe mwenyewe anti uongee na kuweka hivi vitu sawa kinagaubaga, ili watu waweze kuelewa. Kwa kuanza na hayo ambayo tayari ameshaongelewa, umesemwa sana, nadhani nikinukuu ni kama tu nimenukuu, lakini sio kwamba haujayasikia. Umesemwa sana, unatembea na watoto, unalea sijui watoto, huyo ni mtoto wako, sio mumeo, sijui na nini, vitu vingi, lakini mpaka sasa hivi wewe pia na Kusah hamjaweza kuweka uhusiano wenu wazi. Ni Kusah anakuita dada, wewe pia unamuita mdogo wake. Hilo labda limekaaje ukitueleza hapa sasa kwa ufafanuzi.
Wewe ndo unasema sijaweka wazi, alokuambia mimi na mahusiano nani? Okay, kilichopo ni hivi, kupitia Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, nitaenda kuweka wazi kila kitu, kila kitu ambacho mnatamani kukijua. Kwa nini hao watoto wanaitwa watoto, japokuwa naamini kwamba kwa sababu akisema watoto sijajua anamaanisha nani. Yule Kusah mimi namchukulia kama mdogo wangu, nasaidiana naye katika kazi zake na vitu vyake vingine. Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi mimi na Kusah tuko hivyo. Lakini kwa upande wake yeye Shamsa ameongea hivyo, siwezi kumzuia kwa sababu yeye ametaka kuongea hivyo. Na tukiongea watoto wengine, labda mtoto yupi, labda Mose. Mose sio mtoto, ndio maana tukazaa hata mtoto. Kwa hiyo mimi naamini mwanaume yoyote yule ambaye unaweza kulala naye ukapata mimba ukazaa mtoto, sio mtoto. Yaani ni mtu mzima mwenzio. Kwa hiyo hayo mengine sitaki kwenda deep na Shamsa. Nataka kwenda kile ambacho natarajia kukifanya.
Yes, lakini unawaweka sawa mashabiki wanaokuamini waendelee kuweka ile trust walionayo.
Mashabiki zangu nawapenda na natamani waendelee kuniamini, na ndio maana nataka kuwawekea maisha yangu, kwa sababu nikisema reality show sio kwamba nitakuwa nawaongelea tu au wamama wajawazito tu. Hata mimi naonyesha paka ninapolala, ninapoamka, na niko na nani, na Kuki, na nani mwingine pembeni yetu alosababisha ili tumbo likawa hivi.
Na sponsor, lakini pia anasemwa yupo sasa, sijui hapo tuna
Umo kwenye reality show, sponsor kama yumo naye atapita umo. Umeona, umo kwenye reality show kama sponsor yupo na yeye atapitishwa umo. Yaani kwa kifupi nitaweka wazi maisha yangu yote ambayo naendelea nayo kwa sasa hivi.
Okay, by the way auntie, wewe ni mjamzito, lakini kwa mimi, kwa uelewa wangu, either ni mdogo au kwa experience yangu ambayo tayari nimeishi, tunafahamu ya kwamba wajawazito wana mambo mengi.
Yes.
Misukosuko kama hii lazima kwa namna moja au nyingine huwa inawa affect. Kwa upande wako wewe, labda umeshaleta effect yoyote mbaya ambayo unaiona like sasa hapa too much kutokana na hali yako?
No, kiukweli nikisema hivyo nitakuwa muongo. Mi kwanza kuanzia nimeanza kuwa na huu ujauzito sijawahi kupata msukosuko wowote, nashukuru Mungu kwa hilo. Siwezi kusema kitu cha uongo, na hata siku moja kuna time kwanza nasahau kama nina mimba, kwa sababu ni tumbo tu limekuwa, lakini I don't feel anything zaidi ya kumsikia tu mtoto wangu akicheza. So hakijani affect chochote kile ambacho kinaendelea katika mtandao.
Aunty, mimi nataka nikuulize swali moja kwa sababu kwa sasa tayari una ujauzito na hivi vitu vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Nataka kufahamu mwanao ambaye utakuja kumzaa, umeplani awe mtoto wa aina gani? Kwa sababu tayari kwa sasa atakapokuwa ataona hivi vitu ambavyo umevifanya kwamba wakati uko mjamzito kuna stories zilitengenezwa, kuna vitu kama hivyo ambavyo tayari watu wameshavizungumza. Kwa upande wako wewe, inamaanisha uko tayari kumuona mwanao akiwa na yeye kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hiki ambacho wewe umekifanya kama mama?
Kipi ambacho nimekifanya?
Kwa sababu hizi ni story, una ujauzito na yeye kadri anavyoendelea kukua atakutana na hizi story, tofauti na mwanao Kuki ambaye tunafahamu una mtoto lakini hayupo viral kiasi hicho, yani tunajua tu una mtoto.
Okay, mimi ninachojua ni kwamba even Kuki wakati namzaa, labda kama haukuwepo, Lakini 5 years back stories zilikuwa ni hivi hivi, mtoto sio wa Mose, mtoto wa sponsor, sijui mzee gani kamhudumia, Mose kasingiziwa. So wale watoto wangu wanatakiwa tu wakikua wajue tu mama yao ni actress ambaye kila siku anazungumziwa na anatakiwa kuzungumziwa. That's it. Lakini sina kingine ambacho nitajaribu kumfanya mtoto au kumwaminisha zaidi ya hicho. Na hata haya maisha ambayo mimi naishi huku ni maisha tofauti ambayo mimi naishi na watoto wangu au na mtoto wangu. So I don't think kama itafika time eti mtoto atajiuliza kwamba mama kwa nini alikuwa anazungumziwa hivi, kwa sababu tayari akikua atakuta mazingira ambayo anajua kabisa mamangu ni nani. Yes.
Okay, Aunty Ezekiel, nitaka kufahamu jambo moja tu, wewe kama mama, lakini pia najua unafahamu mambo mengi kuhusiana na wanawake. Wanasema kwamba kwa mwanaume kuwa na watoto zaidi ya mmoja kwa mama tofauti huwa tumeshalichukulia kama jambo la kawaida sometimes, japo sio jambo zuri pia. Kwa upande wa mama, labda kwa sababu tayari tunafahamu una mtoto wa kwanza na Mose Iyobo, lakini pia una mtoto huyu aidha na Mose Iyobo ama na huyu Kusah wanayemtaja watu wengi ama mtu mwingine ambaye hatumfahamu. Tutegemee lini kuiona ndoa ya Aunty Ezekiel, ama tunaweza tukategemea pia maisha mengine nje ya baba mtoto wa huyu na baba mtoto yule mwingine?
Wewe alokuambia huyu babake na yule tofauti nani? Sijawahi kutangaza baba huyu mtoto. Nimekuambia tuendeni huko tutajua baba huyu mtoto. Lakini mwisho wa siku ndoa kama ndoa, kila siku naongea kwamba sina mpango huo, lakini nina mpango wa kuendelea kuzaa. Mimi mwenyewe sijajua kama baba mmoja au tofauti tofauti. Kule tutajua.
By the way, nikijaribu kusikiliza vizuri naona unaongea like alokwambia hii mimba sio ya Mose ni nani? Kwa sababu pia hatujui mliachana vipi. Huenda labda Mose ndo anahusika direct kwenye hiki.
Ndio maana nikasema sijawahi kutangaza. Mimi sijawahi kuongea kwamba tuliachana na Mose, sijawahi kuongea kwamba na bwana mwingine, sijawahi kuongea kwamba nina sponsor. Yote ni maneno ambayo yanapitwa kwenye mitandao na mimi nasoma kwenye mitandao. Na ndio maana nikasema siko hapa kuongelea mahusiano, niko hapa kuongelea Mama Kijacho na mwendelezo wa hiyo reality show. Sitaki kuongelea kwamba nao, yani hiyo ni place nyingine tofauti. Sasa hapo ndo nitakapofanya place kama ambayo Shamsa anazunguka maredioni kufanya kuongelea maboyfriend zake. Lakini mimi siko kwenye sehemu ya kuongelea mabwana, niko kwenye sehemu ya kuongelea kitu ambacho naenda kufanya kwa ajili ya jamii yangu.
Okay, tukikubali au tukikataa, Aunty Ezekiel ni kioo cha jamii. Watu wengi sana wanamtazama Aunty, lakini chochote kile Aunty anachokifanya, basi moja kwa moja pia watu wake wanamtazama kwenye hiko.
Yes.
Tunajaribu kuangalia posti zako recently, like mapenzi yamenichosha, sijui yako vipi, nimeachwa tena. Hizo kauli labda kwako huwa unakutana na moment ipi inafikia unaandika kama kitu, yani kitu kama hicho?
Mara nyingi vile vitu huwa navitoa tu kwenye mitandao. Kama ile mimi nimecrop tu sehemu, nimekaa najisikia tu nikaposti. Lakini sio kwamba eti nilikuwa kwenye matatizo na mpenzi wangu au nilikuwa kwenye shida. No, ni uongo. Niko happy na penzi langu liko moto moto kabisa.
Wacha wewe.
Apart from hii project ya Mama Kijacho TV reality show, tutegemee nini?
Ukiacha hii utegemee mimi kwenda leba nijifungue mtoto, niwaonyeshe mtoto wangu kama mweupe mweusi. That's it. Sasa hivi sina kitu kingine ambacho nakifanya. Zaidi zaidi nitakuwa kwenye hiyo project ya mama, I mean, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito. Na ukiacha hiyo niko katika nafasi ambayo tunaenda kugombania sasa hivi, Mama Ongea na Mwanao, ili kuweza kumpitisha Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Basi asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunaomba la mwisho kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Moja, labda isha kutokea wewe na Shamsa mkawa na ugomvi before haya kutokea nyuma, hapa namaanisha.
Naomba nisimuongelee sana huyo mtu kwa sababu yeye mwenzangu ana kipaji cha kuzunguka katika media na kufanya interview kuhusu watu na mabwana zake. So sitaki kumuongelea Shamsa Ford.
Okay, tukirudi kwenye project yako hii ya Mama Ongea na Mwanao, wewe ni mwanamke na uko pale kama mama, lakini pia naamini utaongea na vijana ambao nani, lakini pia tunafahamu kuna Wema pale, kuna Kajala, lakini wewe kama rafiki wa Wema tunaona mmepatanishwa, mko vizuri, mnaendelea vizuri, hilo hongereni na wapongeza.
Thank you.
Lakini pia kwa Kajala tunaona hatujajua amewakutanisha nani na nani, Ingawa Wema aliongea vingi sana kumhusu Kajala like siwezi kusamehe, lakini sasa hivi wako vizuri, na inasemekana kwamba Wema yuko karibu na Kajala hivyo kwa sababu tu ya hii project ili waipitishe salama, akiendelea bifu kama kawaida. Wewe upo na Wema, upo na Kajala, hilo labda wewe unalizungumzaje kama mama ongea na mwanao?
Kiukweli nitakuwa muongo. Kwanza niseme tu mimi sio msemaji mkuu wa Mama Ongea na Mwanao, lakini pili, kipindi ambacho wao wanakuwa pamoja sikuwepo pia hiyo siku. So I don't know anything kuhusu hicho kitu. Nitajibu uongo.
Okay, thank you auntie.
Asanteni.